Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na juma la wanawake kitaifa, FPCT Taifa, tumekuwa na juma la wanawake na hapa FPCT Tungi Kigamboni tumewakilisha vizuri juma la kitaifa. Tumekuwa na wiki nzuri sana, tumekuwa na mafundisho, tumekuwa na maombi. Pia Ijumaa tumekuwa na mikesha na mabinti tumekesha, tumejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo natamani tuende tukawasikilize baadhi ya viongozi wa wamama wakatuhabarishe kwa ufupi sana matukio ambayo tumekuwa nayo juma zima la wanawake na mpaka leo hitimisho. Mungu akubariki sana, karibu. Shalom, shalom. Nipo hapa na mama yetu, mama mchungaji FPCT Tungi Kigamboni. Ana machache pia ya kutujuza kuhusu juma la wanawake kitaifa, FPCT Taifa. Karibu mama.
Asante. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Kwanza nianze kwa kusema majina yangu. Mimi ninaitwa Mama Mchungaji Ahazi Yohana au jina langu kamili ni Angelina. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Tangu Jumatatu tulianza juma letu la wanawake na tumemuona Mungu. Tulikuwa tukihudhuria hapa kila jioni saa 10 kwa ajili ya kuhitimisha maombi yetu. Lakini ilipofika siku ya Alhamisi, kama lilivyo agizo la viongozi wetu wa taifa, tulitoka kwenda kuwaona wahitaji na huko tulifanya ibada nzuri. Tulimuona Mungu pia katika huduma ile ya kuwahudumia wahitaji. La ilipofika tena siku ya Ijumaa, tulikuwa na mkesha pamoja na mabinti zetu. Tulikuwa na semina nzuri pamoja na mabinti. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, limekuwa juma zuri, na leo Jumapili tumehitimisha wiki letu la wanawake kwa kishindo sana. Tumekuwa na ibada nzuri, tumekuwa na uchangiaji mzuri pamoja na kanisa. Kwa kweli Mungu amekuwa mwema na tunamshukuru Mungu kwa yote amefanya. Jina lake litukuzwe.
Amen. Mungu awabariki sana. Nadhani tumemsikia vizuri mama yetu, mama mchungaji FPCT Tungi Kigamboni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki yetu ya wanawake. Imekuwa wiki ya baraka, imekuwa wiki ya mafanikio makubwa katika roho. Tumemwona Mungu akituhudumia. Tumekuwa na wiki nzuri, wanawake wamehudhuria kwa wingi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kazi imefanyika vizuri sana mpaka tunapofikia hitimisho ya siku hii ya leo. Kiukweli tumemuona Mungu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili ya wiki yetu ya wanawake. Amina.
Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mungu, amekuwa mwema sana kwetu na mwaminifu. Ametutendea mambo makubwa sana kama wanawake katika wiki yetu. Tumemuona Mungu sana toka tulipoanza siku ya Jumatatu. Tumekuwa na ibada nzuri za wanawake, tumekuwa na kuwaona wahitaji, lakini pia tumekuwa na mkesha. Hakika tumemuona sana Mungu, amejidhihirisha sana.
Amina, Mungu akubariki sana. Unawashauri nini wamama? Kuna baadhi ya wamama wiki nzima hii hawajahudhuria, kulikuwa na mkesha wa mabinti na kuna mabinti hawajahudhuria. Unawashauri nini kwa juma lijalo la wanawake kitaifa?
Zaidi ya yote tu mimi niendelee kuwahamasisha wanawake wenzetu na kuendelea kuwatia moyo kwamba tusimame pamoja, maana wanawake tunaweza. Mungu ni ametuamini sana. Sisi ni jeshi kubwa kama ambavyo tumejifunza leo kwamba sisi ni jeshi kubwa. Hivyo nipende kuwahamasisha wamama na wanawake wote kwamba tusimame pamoja, tumtumikie Mungu kwa pamoja. Awamu nyingine wasipange kukosa. Hakika tumemuona Mungu sana.
Amina, Mungu awabariki sana. Ni mazuri, ni mazuri yaliyotendeka. Mungu awabariki sana wamama. Mungu awabariki wanawake taifa. Amen. Au ulikuwa na mimi hosti wa leo Anesta Ahazi Yohana Gwitaba kanisani hapa FPCT Tungi Kigamboni. Karibuni sana sana sana. Tunapenda wageni, tunapenda wageni na tunawakaribisha. Karibuni tena.